Kwa ajili ya Bwana niko tayari. Watu wengi mnaogopa kuriski kwa sababu ya Mungu. Ustaarabu, ustaarabu tu. Mimi St. James wananifahamu. St. James watakusaidia nini? Watakupeleka mbinguni. Watakupeleka mbinguni. Masaidia kumuuliza mwenzako, watakupeleka mbinguni.
Utakupeleka mbinguni.
Kimsingi ninyi mmekutana hapa tu. Amen, amen. Mmekutana hapa. Jamani, tunaelewana? Hebu mgeukie mwenzako mwambie wewe tumekutana hapa. Kwani uliozaliwa nao uko nao hapa? Unaelewa? Unaelewa watu wa Mungu? Gharama kwenye habari ya ufalme wa Mungu ni issue, ni private issue. Amen, amen. Watu wengi hawaelewi. Ndio maana mimi huwa sijali. Nimeenda sehemu moja, nilikuwa nimeenda kuhubiri kule. Wameshazoea watumishi wa Mungu wakienda kule. Yule nilipofika kwenye ile kanisa la KKKT, mchungaji akaniuliza akasema, samahani basi, mbona tulivyokupigia simu hukutuambia tukutumie nauli? Nikamwambia kwa nini? Akasema hapana, watu wote tuliwahi kualika hapa huwa anasema tuma nauli, tuma na pesa ya watoto wako nyumbani. Aliponipigia yule mchungaji nikaona anakuja, nikafika mpaka pale. Nilipofika pale wakaniweka kwenye kajumba fulani. Kimsingi kale kajumba, kwa sababu tu ya injili nayo hubiri, hata nisingelala. Unaelewa? Lakini mimi nikaenda pale, Paul huyo hapa. Ndio nilikuwa nakaa naye kwenye kale kajumba. Kimsingi ukiangalia kwa namna ambavyo unaweza kusema labda kwa namna ambavyo status yangu ilivyo nisingeweza kulala. Lakini nikaenda nikalala. Nikalala, nikiamka asubuhi nanyosha suti zangu naenda napiga injili. Wala sina shida. Unaelewa ninachosema? Mzee wa kanisa akachoropoka pembeni akaja. Akasema, Pastor, unajua wamekukosea heshima. Kwa nini wamekulaza hapa? Nikamwambia kwa ajili ya Bwana. Nanielewa. Nikamwambia kwa ajili ya Bwana. Ukija kwenye kale kachumba mimi niko na raha zangu zote. Amen, amen. Nikapiga injili, nikapiga injili pale. Bwana akafanya mambo makubwa. Nikaondoka zangu. Nilipoondoka zangu yule mchungaji akasema, umenifundisha kitu kikubwa mchungaji. Kabisa nimefuatilia kona nyingi na unahubiri mikutano mikubwa, lakini sijaelewa hiki ambacho unacho. Nikamwambia mimi katika kuhubiri kwangu, mimi siwezi kuja nikakwambia nitumie hela ya watoto wangu, sijui hela ya baba mdogo, sijui hela ya nani. Siwezi kufanya hiyo biashara. Nikamwambia mimi sijawahi kuitwa hivyo. Nikamwambia mimi nilikotoka naelewa. Mungu alinifundisha. Mimi nimekaa na njaa, mimi nimelala chini, na ndio maana unaniona leo. Kwa hiyo kama kuna sehemu watu wanalala chini, nitalala nao pamoja. Maandiko yanasema Mtume Paulo alipokuwa na Wayunani alikaa kama Wayunani, alipokuwa na Mafarisayo alikaa kama Mafarisayo, alipokuwa na Masadukayo alikaa kama Masadukayo. Maandiko yanamalizia ili awapate. Hebu nisaidie kumgeukia mwenzako, mwambie ustaarabu wako umekuchelewesha.
Ustaarabu wako umekuchelewesha.
Mwambie tena ustaarabu wako umekuchelewesha.
Ustaarabu wako umekuchelewesha.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yuko mtu ananielewa? Nasema ustaarabu wako umekuchelewesha. Ukija kanisani unataka tutambue eti hapo kadigrii kako alikokapatia hapo, hapo sio wapi hapo, hapo uhasibu. Unataka tutambue. Kwa hiyo ukija hapa wewe ni mstaarabu, umekaa hapa mbele umechomekea sasa pale. Ngoja nikwambie, degree sio kitu, masters sio kitu, PhD sio kitu. Haleluya, haleluya. Angalia maamuzi unayoyafanya, angalia maamuzi unayoyafanya. Ndio maana mimi kule kanisani kwangu nilikuwa nikikaa nasema wewe na udaktari wako nyuma. Wanaelewa nini nasema? Wanaelewa. Haleluya. Mimi huwa sijali. Tukija kwenye nyumba ya Bwana wote tuko sawa. Haleluya. Roho Bwana anasema na sisi sawa sawa na kila mtu. Nasema hivi, uwe na pesa usiwe na pesa, ukija kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai wote tuko sawa. Hebu mgeukie mwenzako mwambie pesa yako kwenu sio hapa.
Pesa yako kweli.
Haleluya. Sasa utaona wenye pesa hapo wamekasirika, wanatia kiburi. Nakwambia hivi, Mungu akamwambia Sauli, nimekukataa. Amen, amen. Jamani, yuko mtu ananielewa? Amen, amen. Maamuzi ni gharama. Maamuzi ni gharama. Usione tuko hapa leo, maamuzi ni gharama. Usiangalie sura ya mtu eti kwa sababu naheshimiana naye. Bwana akisema juu yako, sema. Amen, amen. Bwana akikwambia ufanye, fanya. Hiyo imenigharimu kwenye maisha yangu, nimepoteza watu wengi. Wengi tu. Wengi tu, wengine ni marafiki zangu wa jirani. Nilimwambia kabisa unifanye. Amen, amen.
Na kuuza machungwa. Si unajua kule ni ubabe ubabe. Sasa nimetoka toka kule na zile akili za ukonda konda hazijanitoka. Umemwona, nilikuwa na Paul na kijana wangu mmoja anaitwa Mr. Bezi. Siku moja amekuja madhabahuni pale. Amekuja madhabahuni pale. Nikagundua kabisa huyu jamaa alikunywa pombe. Alafu anakuja pale madhabahuni anakula mapishi yake. Anakula. Unanielewa nini nasema? Jamani, kweli mimi niwaambie, kuna vitu tumevikosa kwa sababu ya ustaarabu. Wakati Mungu anakuambia ufanye maamuzi, wewe unafanya. Amen, amen. Yule jamaa akaja mpaka madhabahuni. Nikawa nimetokea huko na kutokea. Sasa na mimi mwenyewe nimetoka huko. Na mimi mwenyewe ni mtoto wa mjini. Nilipomwangalia pale, nakumbuka tu mtu mmoja alinidaka mkono wangu kwa sababu nilikuwa nimerusha ile ngumi ilikuwa inaenda kabisa. Kuna mtu mmoja akanidaka mkono. Wakati amenidaka nikarusha na huu. Nikamwambia wewe unataka kuchafua kazi ya Bwana. Waulize hao jamaa, hao jamaa wamepitia hicho kipindi wanajua. Alikuwa hawezi kunisogelea mita mbili mbele namna hii. Na ndio mchungaji wake, unaelewa? Alafu mimi St. James naleta leta mchezo. Nikasema Bwana wainulie mtu mkorofi ili awanyooshe. Amen, amen. Jamani, mnanielewa? Muulize huyu George, huwa anamwambia Paul, mmemkuta mchungaji Bwana amemtengeneza. Ungemkuta nyakati zake ilikuwa huwezi kukaa dakika mbili mbele, umesimama mbele yake eti unaleta eti tunaongea na wewe kwamba eti haujaja asubuhi morning glory, nilikuwa nimelala, kwa nini sikuoshe makofi? Na kutandika makofi alafu tunaendelea na ibada. Ndio nyakati hizo, lakini hizi nyakati Bwana amenipa neema, ninawachukulia kwa upendo, ninakaa nao kwa upendo. Haleluya, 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 haleluya. Hebu mwambie mwenzako maamuzi ni gharama.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Yuko mtu ananielewa? Siku moja alikuwa limekaa jitu kubwa pale kanisani. Ukimuuliza George anajua. Ni jitu kubwa kweli kweli. Hauwezi kusema chochote ndani ya kanisa. Huwezi kufanya chochote. Huwezi kufanya chochote, ni jitu kweli kweli. Ni jamaa mmoja la Kimasai limeenda Yohana. Likitembea pale kila mtu anaogopa. Hadi wachungaji wanampita hivi. Mimi nikakaa siku moja nikasema limezuia kufanya jambo fulani la kiibada. Nikamfuata nikamwambia, bwana sikiliza. Unaelewa wewe? Hizi ni nyakati za Bwana. Akamwambia wewe mwana mdogo utaniambia nini? Nikamwambia leo nimekuja mbele yako tunazichapa hapa vizuri kabisa na bishop ananiangalia pale ili nikuonyeshe na mimi ni mtoto wa mjini kuliko wewe. Huwezi kuleta ujinga kwa Bwana. Yule jamaa akawa amekuja, nikamwambia wala isiwe shida. Nikaona bishop wa watu sasa ana mwili mdogo, alipokuja pale kuamua tukampushi huko. Nikamwambia hebu ngoja kwanza nimuonyeshe huyu jamaa. Ngoja na mimi nikwambie, Bwana alikonitoa nikawa nimeingia na tabia zangu za uswahilini kwenye nyumba ya Bwana. Lakini Bwana akaanza kuniambia, humu ndani huwa hatupigi makofi, humu ndani huwa hatui hivyo. Lakini leo Bwana amenitengeneza kabisa, niko vizuri kabisa. Hebu mwambie mwenzako maamuzi ni gharama. Lakini ile kanisa ilinyooka wapendwa, ilinyooka vizuri, kila mtu ana nidhamu. Mama mmoja anasema siku moja pastor, tulikuwa tunakuangalia ukitokea getini hivi, kila mshirika amepotea kona hivi, kila mtu ameingilia hivi, kila mtu amepotelea hivi. Sikilizeni nyinyi watumishi wa Mungu, na maombi yangu Mungu aweke ukorofi kwa hao wachungaji. Amen, amen. Aweke ukorofi ili mpitie kipindi fulani cha ukorofi ili muelewe. Haleluya. Hebu mwambie mwenzako maamuzi ni gharama.
Ni gharama.
Unaelewa nini nasema?
Amen.
Kumtumikia Mungu sio lele mama, watu wa Mungu. Kuna maeneo lazima ufanye maamuzi ambayo kimsingi yatakugharimu kwa ajili ya Kristo. Unanielewa mtu wa Mungu? Watu wengi mmeshindwa kufanya maamuzi kwa sababu ya ustaarabu. Watu wengi mmeshindwa kufanya maamuzi kwa sababu mkiwaangalia watu unaona mimi siwezi kufanya, lakini Mungu akupe neema ya kufanya maamuzi juu ya jambo lolote, juu ya kazi yoyote, juu ya kazi yoyote. Umewahi kupima wewe ungekuwa Nabii Samuel? Hebu nisaidie kumuuliza mwenzako, ungekuwa Nabii Samuel ungeweza wewe?
Ungekuwa Nabii Samuel ungeweza?
Samuel anamfuata Sauli, anamwambia Mungu amekukataa. Unaelewa? Mfalme. Unaweza kupata mfalme. Anakuambia Mungu amekukataa. Elewa gharama. Haleluya. Maamuzi unayofanya sio kwa ajili yako, ni kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Kwenye position yoyote chini ya jua, maamuzi unayofanya ni kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Amen, amen. Jamani, tunaelewana? Na ndio maana niko tayari kwa lolote kwa ajili ya Kristo. Haleluya. Nasema hivi, niko tayari kwa lolote kwa ajili ya Kristo. Mgeukie tena mwenzio mwambie maamuzi ni gharama. Watu wengi mnapenda kupendwa pendwa tu. Mnapenda kupendwa pendwa. Watanionaje? Si ndio wanasema watanionaje? Hebu nisaidie kumgeukia mwenzako mwambie watanionaje? Watakuona hivyo hivyo. Haleluya. Amen, amen. Unanielewa mimi nasema? Tumekutana wapi? Tumekutana hapa. Muulize George. George nilishawahi kumwacha Iringa. Muulize huyo hapa. Nilishawahi kumwacha Iringa. Amen, amen. Kile nilichomwelekeza hakutii. Nikamwambia hii gari unayoondoka nayo huwezi kupanda. Muulize. Akatafuta huko basi. Akatafuta kwenye basi. Kumbe kile ninachokifanya